Shaunyanyua kwa Idris Ilunga Mbombo kwa Idi Nado. Mwamuzi anasemaje? Mkwaju wa penalty. Rafael Kambi anasema huo ni mkwaju wa penalty. Fred Felix Minziro amelewa jasho kweli kweli katika kutoa maelekezo vijana wake, na kile ambacho bila shaka amefanya kimemhuzunisha Fred Minziro. Ikambi anasema hapana, hiyo ni penalty. Alikwenda kuangushwa ile na Pius Luchagula. Pasi nzuri ya Idris Ilunga Mbombo, alikwenda kuzuiwa njiani Eid Selemani Ali wakati anakwenda kumwangalia mlinda mlango Khomeini Abubakar. Tafsiri yake ni mkwaju wa penalty na hali ya sintofahamu. Eid Selemani Ali pamoja na Kevin Nation wanaruhusu penalty dakika ya tatu tu kutoka kurejea kipindi cha pili. Lusajo Elukaga Mwaikenda anakwenda kuchukua jahadhi Amini. Khomeini Abubakar iko tayari, Kambi anaambia twende. Lusajo Elukaga Mwaikenda anavuta hatua 5-6 nyuma. Ukimtazama confidence ya hali ya juu Lusajo Mwaikenda. Lusajo anacheza mlinda mlango Khomeini Abubakar. Haelewi. Anakwenda kufuta ule mkwaju wa penalty. Akiwa anapatiwa matibabu pale pale. Hiyo ndio safari ya mkwaju wa penalty. Alikwenda kuangushwa Idi Selemani, Idi Nado akaenda kufuta goalkeeper Khomeini Abubakar. Penalty ya Lusajo Elukaga Mwaikenda. Haraka haraka sasa, hakuna cha kupoteza Azam FC. Bruce Kangwa Amaros anaweka maji ndani huku, unapigwa Rogers Kola anaweka kambani. Sabu ya mwalimu George Lwandamina imelipa kwa Azam Football Club. Rogers Kola hatimaye mpira sasa unapita alipo mlinda mlango Khomeini Abubakar. Tazama Bruce Kangwa, mpira wake mrefu katika lango la Geita ukarudishwa na Types Evans. Hakuwa na la kufanya lingine Rogers Kola ni kuweka mpira pale kambani. Ulikuwa na tukumstua mlinda mlango Khomeini Abubakar. Mwambia safari hii tunaenda kusalimia nyavu. Wanatangulia Azam FC.